Vurugu zilizuka jana mjini Marseille nchini Ufaransa baina ya mashabiki wa Russia na England mwishoni mwa mchezo wao wa kwanza wa michuano ya Euro 2016 ambapo timu hizo zilitoka sare ya kufungana bao 1-1. Taarifa zinasema mashabiki wa Russia ndio walioanzisha vurugu hizo ndani ya dimba mara baada ya timu yao kusawazisha goli kwenye dakika za majeruhi za mchezo huo. Goli lilofungwa na Vasili Berezuk. England ilitangulia kufunga goli kupitia Eric Dier, na habari zinasema kwamba mashabiki kadhaa wa England waliumizwa na wengine kukimbizwa hospitali baada ya kuzidiwa nguvu na wenzao wa Russia. Vurugu hizo zilianza mara baada ya mashabiki wa Russia kuanza kurusha juu ya miale ya moto kushangilia goli lao la kusawazisha iliyosababishia mashabiki wa England kuhamaki na wengine kukimbia ovyo na kuruka fensi ya uwanjani hapo. Waziri wa michezo wa Russia Vitaly Mutko amesema anajua watapata adhabu toka kwa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA na kukiri kuwa mashabiki wa nchi yake walifanya kosa na serikali yake italichunguza swala hilo. Kumekuwa na purukushani nyingi kwenye mji huo wa bandari wa Marseille takriban siku tatu kabla mchezo huo baina ya mashabiki wa England na wale wa Russia na polisi wa Ufaransa ambao walikuwa na kazi kubwa ya kutuliza ghasia tangu kuwasili kwa mashabiki hao wa soka. Michuano hiyo ya UEFA inaendelea tena leo kwa kuchezwa michezo mitatu ambapo Uturuki watacheza na Croatia majira saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Poland itacheza na Ireland ya Kaskazini na mchezo wa mwisho utakuwa baina ya mabingwa wa dunia Ujerumani watacheza na Ukraine majira ya saa 4 usiku.